Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii ya kipindi changu inaitwa Khadimul Hammam. Tunazungumzia mashetani au jini anayeishi katika vyoo, anayeishi katika mabafu kule watu wanapokoga katika hali za namna hiyo. Ni shetani ambaye huwaletea madhara makubwa sana watu pasina wao kujitambua, ya kujua kwamba chooni ni sehemu ambapo ni hatari sana, panafaa sana kuchukuliwa tahadhari ya kila tahadhari, ili mtu aweze kujilinda na kuweza kupata nusura kule anapokwenda katika choo na kujisaidia, aidha kule anapokwenda bafuni na kuweza kupata kusafisha mwili wake kwa kukoga na akaweza kutoka salama. Lakini inakuwaje katika hali ya namna hiyo? Hebu tuangalie wanazuoni namna gani wanavyomuelezea shetani huyu. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala mwanachuoni anaitwa Usama Muhammad al-Audhi ndiye ambaye anatufikishia darsa hili, ambao ni wanazuoni namna gani wao walivyokwisha elezea jambo hili, na sisi tunafuata zile silsila za Kiislamu na kujua kwa namna gani tunaweza kumnusuru mtu ambaye amepatwa na shetani akiwa kule chooni, amepatwa na shetani akiwa bafuni, kaanguka kule, kapata stroke kule, kapinda mdomo kule, tunamsaidiaje kwa uweza wake tabaraka wa taala. Ikhwan zangu, mwanazuoni anaanza kusema hunaka aljinnu yusamma khadimul hammam. Anasema tambueni kwamba yupo jini anaitwa khadimul hammam, yani kama mtumishi wa kichawi, mtumishi wa bafuni, mfanyakazi za bafuni kule, yeye anafanya shughuli zake kule za machafu machafu kule chooni. Ai, kwa maana ya kwamba ni sukani alhammam, yeye anaishi kule chooni, anakaa chooni, anaishi bafuni, anakaa bafuni kule. Wa huwa nau khabitha sharira, ni aina miongoni mwa aina ya majini, na ni jini ambaye mwenye shari nyingi sana, yeye mambo yake ni ya shari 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 shari. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kama ni kiumbe ambacho chenyewe kimekaa katika muundo wa shari shari, manake anayeingia chooni ni mara chache sana kusalimika na shetani huyo, anaingia bafuni ni mara chache sana kusalimika na shetani wa namna kama hii. Ndio maana anasema waqad yakun sharisan bal masdaran albalaa kullahu minhu. Anasema huyu shetani si tu kuwa mwingi wa shari, bali hata ule uroho wa kutamani tamani kuanza kuianzisha ile shari lakini pia ndiye nguzo kuu ya balaa miongoni mwa balaa yanayompata mwanadamu. Kwa maana ya kwamba miongoni mwa balaa ya kishetani, maradhi ya kishetani yanayompata mwanadamu, mojawapo ni mabalaa yanayoanzia katika vyoo, yanayoanzia katika mabafu yetu, kwa sababu tunakutana na mashetani ambao wao huko ndio maskani yao katika hali za namna hiyo. Sasa waqad hadhara minhu habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na jambo hili Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amelitahadharisha kwetu sisi Wa ashara ila khubthihi, na akaelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ule ukhubuthi wake, ule uovu wake, ule uchafu wake shetani huyu, ule ushari wake shetani huyu, kwa kila anaingia chooni, kwa kila anaingia bafuni, namna gani shari zinazompata mtu anapoingia sehemu kama hizo. Kwa hiyo fa'allamana annahu sharra wa adha wa annahu khabith, akatufundisha kwamba huyu shetani ni shetani wa kishari na ni shetani ambaye anaeneza adha kwa watu, naye ni shetani ambaye ni khabithi. Wadhalika min sunnatihi fi dukhuli alhamam au alkhalai, na hivyo ndivyo ikaja katika suna yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani unavyoingia katika bafu unatakiwa ufuate, yani ni taratibu gani inatakiwa uzifuate unapoingia bafuni, na ni taratibu gani inatakiwa uzifuate unapoingia chooni katika hali za namna hiyo. Kinyume ya kufuata taratibu hizi, lazima huyu shetani atakupata. Sasa na wewe ujichunguze hapo nitakapokuja kuelekeza hizi taratibu ni zipi, na wewe tafakari, je, unazifuata? Na kama huzifuati, yawezekana mambo mengi sana yanayotokea kwako asili yake ni mashetani hayo ya bafuni, mashetani hayo ya chooni. Kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yastaidh minhu fayaqul, Bwana Mtume yeye mtukufu wa daraja alikuwa akijikinga kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kutokana na mashetani wa namna hii kwa kusema bismillahi allahumma inni a'udhu bika min khubuthi wal khabaithi. Hii ilikuwa ni dua yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoingia katika bafu katika hali za namna hiyo. Fadalla ala khubthi. Kwa hiyo kwa maneno haya ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ninajilinda kwako kutokana na mashetani wa kike na mashetani wa kiume. Basi kwa maneno haya fadalla ala khubthihi, yanajulisha kwamba kweli kabisa kwa maneno ya Mtume yanajulisha kwamba hayo mashetani yanakaa chooni, hayo mashetani yanakaa bafuni, yana shari kubwa sana kwa wanadamu, tofauti na mwanadamu alishawahi kuwaza. Hebu hata wewe tafakari, ipo siku ulishawahi kuwaza kwamba ninapoingia chooni na kumbana na madhara kadha wa kadha? Ulishawahi kuwaza kwamba ukiingia bafuni unakumbana na madhara kadha wa kadha au madhara fulani na fulani na fulani? Ushawahi kuwaza hilo? Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Hili ni tatizo ambalo linalopata watu wengi. Lakini pia Bwana Mtume wakana idha kharaja yaqul, na alikuwa Bwana Mtume wakati anapotoka chooni au bafuni alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, asema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondoshia mimi maudhi na amenisamehe mimi kutokupatwa na mwendelezo wa hayo maudhi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa maneno haya mwanachuoni anasema fadalla ala annahu masdar al-adha, bado yanajulisha kwamba kumbe laiti kama mtu akiacha kuyasema maneno haya kujilinda kwa Mwenyezi Mungu ni chanzo cha mtu kupatwa madhara kutokea chooni, kwamba chanzo cha maradhi yako huku ndani nyumbani kwako asili yake ni chooni. Chanzo cha maradhi yako huku ndani unaugulia, kumbe asili yake ni bafuni, katika hali za namna kama hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, na sisi kama watu wa sunna, na sisi kama watu wa kitabu na sunna, sababu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kama nyumba ya tiba na dua tunakufikishia anwani hii au kipindi hiki, hali ya kuwa tukijua ya kwamba wapo ambao waliokwisha sibiwa na matatizo ya namna hii, na kwa namna gani tunaweza wenda kuwanusuru kwa idhini yake tabaraka wa taala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi amekwisha kutufundisha namna za dua ya kuweza kuomba, kuweza kujilinda tunapoingia bafuni na tunapotoka bafuni, tunapoingia vyooni na tunapotoka vyooni. Lakini bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatufundisha ruqya za aina mbalimbali za kuweza kumraki yule ambaye anasumbuliwa na mashaitani katika hali za namna hiyo. Lakini Bwana Mtume hajaacha kutufundisha mimea ambayo kama tukiitumia inakuwa ni kiboko ya mashetani katika mwili wa mwanadamu. Kwa leo nimekuandalia dawa hii inaitwa Khadimu Hammam. Hii dawa ni dawa bora kabisa ambayo inaenda kumuondosha shetani huyu anayekusumbua, anayekuletea matatizo na madhara ya aina mbalimbali, zama na zama, muda na muda mwingi sana ulikuwa ukikusumbua katika hali za namna kama hiyo.
Sasa basi, moja ya masharti ambayo inatakiwa wewe uyafuate na ujichunguze, je, katika masharti haya wewe umo? Na kama haumo, jua kwamba hiyo ni moja ya sababu iliyokufikisha kupatwa na matatizo ya mashetani kama haya. Wanaozuoni wametufundisha, anasema an yadkhula birigil al-yusra wa yakhruj bilyumna. Adabu ya kwenda chooni au bafuni inatakiwa uingie kwa mguu wa kushoto na unapotoka utoke kwa mguu wa kulia. Jiulize wewe, ukiingia huwa unaanzaga katika utaratibu huo? Ukiona hivyo ujue basi shetani huyo anakufika. Lakini adabu nyingine ya pili tunasema alla yatahaddath fil hamami bisautin illa lidharura. Mtu anapokuwa bafuni au anapokuwa vyooni hatakiwi kuzungumza, hatakiwi kuongea, ila labda itokee dharura kubwa ambayo nitafanyaje basi aweze kuongea, lakini hasa kabisa inatakiwa asiongee. Ni wangapi tunaongelea mavyooni? Wangapi tunaitana fulani, nipo chooni, subiri kwanza kidogo. Ni wangapi mtu anaenda chooni na simu yake, maana simu imeita, unasikia halo, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo. Ni wangapi katika hali za namna hiyo? Zote hizi ni kukosa adabu za kuingia huko na hatimaye tunapatwa na madhara. Lakini mingine, adabu nyingine inatakiwa uifuate, anasema adam alghinai au surakhi fil hamami, usije ukawa unaimba nyimbo huko, miziki miziki, au unapiga makelele ukiwa vyooni au katika hamamu. Kitendo cha kufanya hivyo ni kukosa adabu, umeacha adabu za Uislamu za kwenda chooni. Maana yake kinyume chake utakuja kupatwa na shetani wa namna hiyo kwa kupiga kwako makelele, kwa kuongea ongea hovyo katika hali za namna hiyo. Lakini adabu ya nne tunasema alla yakshifu min aurat illa ala qadar alhaja, usijifunue utupu wako wote ukaonekana isipokuwa kwa kiwango cha sehemu kinachohitajika, yani sio ujiache. Subhanallah, hiyo ni moja ya adabu. Lakini fa idha kharaja hamada rabba an sarafa anhu al-adha. Kisha adabu nyingine ambayo ni ya tano, unapotoka bafuni au chooni, kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuondolea maudhi. Maudhi kwanza ambayo yalikuwepo ndani ya tumbo lako yakatoka, maudhi ambayo yalikuwa katika mwili wako yakatoka, maudhi ambayo yangeweza kukupata kwa sababu ya mashetani walioko katika vyoo au katika hamamu. Lakini adabu nyingine ya sita anasema la yaskubu maa wala yarmi fiha almaa billaili illa idha samia bisauti murtafaa. Anasema yani usije ukamwaga maji tena hasa katika nyakati za usiku. Umetoka tu ndani kwako unamwaga mimaji huko, unaweza ukawa unamwagia viumbe ambao wakaja kukudhuru katika hali za namna hiyo. Huu ni ulimwengu ambao wao wanaishi huko katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo katika hali hizi ni moja ya adabu ambazo tungeweza kuzielezea. Lakini pia nije nikueleze nini alamat khadimul hammam, alama za kuweza kujitambua kwamba na wewe umepatwa na jini wa chooni, jini wa bafuni. Ni zipi dalili? Na ukiziona hizo dalili, jitahidi sana uweze kuipata dawa yetu hii inaitwa Khadimu Hammam. Naambia tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Khadimu Hammam. Nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala, na hata wewe uliopo sehemu nyingine yoyote ile ninaweza kufikishia. Mwanawazuoni na wanasunna wanatueleza kwa idhini yake tabaraka wa taala, na sisi tunafuata zile nyendo za Kiislamu ambapo tusiweze kutoka nje ya mipaka ya Uislamu na tukaja kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Tunasema hubu almaridhi kuthrati dukhuli alhammam wa gulusi fihi. Ukimwona mtu anapenda sana kwenda mara kwa mara bafuni, mara kwa mara chooni, lakini anapenda akifika huko anaweza akachukua hata nusu saa nzima yuko chooni. Tunasema hivi huko chooni wewe fulani, hebu toka huko basi kwanza. Yaani katika hali za namna hiyo, hii ni moja dalili ya kumtambulisha kwamba huyu kaishapatwa na shetani wa namna hiyo. Lakini pia dalili ya pili tunasema baada almardi yanam wa huwa galis fil hamam. Baadhi ya wagonjwa utakuta kwamba yupo katika hamam au katika choo, amekaa katika ile duar almiyahi, kile vile vyoo labda vile vya kukaa mfano, amekaa anajisaidia, lakini ukamkuta pale pale anasinzia, usingizi unampitia.
Hii ni moja ya kumjulisha kwamba wewe ulishakwisha patwa na jini anaitwa Khadimul Hammam, na pengine hata hayo matatizo yanayokusumbua yanatokana na jini huyu tayari ameshauvaa mwili wako katika hali za namna hiyo. Fanya haraka uweze kuipata dawa hii inaitwa Khadimu Hammam. Lakini dalili ya tatu, alama ya tatu ya kujitambua kama umepatwa na jini wa aina hii, tunasema hubu almaridhi lilqadhurat wa adami istihmam. Sema mwingine naye aliyepatwa na shetani wa namna hii, yeye huwa ni kupenda mambo ya uchafu uchafu, na hata pia kuto kupenda kukoga. Unamkuta ni kijana mtu mkubwa wa miaka 25, miaka 20, miaka 27, kukoga kwake ni shida, mpaka anatoa kikwapa na nuka. Unamkuta binti kukoga kwake ni tabu. Moja ya sababu ya kumtambulisha kwamba amepatwa na shetani huyu jini hamam. Mtu anakuwa hapendi usafi, hapendi kujipenda mwenyewe, upersonality unakuwa unampotea kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini dalili alama ya nne tunasema alamat khadimul hammam, dalili za shetani huyu anaitwa khadimu hammam. Anasema dukhulu alhamami fi dhalami, mtu anapenda kuingia chooni nyakati za usiku, yani tena gizani gizani tu, wala hana haja mpango wa taa wala nini, yani wala haogopi kwamba mimi nikienda chooni kuna giza. Yeye anaingia tu na wala hata hana wasiwasi. Hii ni ishara mbaya kwake, wala sio ishara nzuri ya kusema kwamba jamani, jasiri sana huyu anaingia chooni hata bila taa, ukaona kwamba ni ujasiri. Hapana, yale ni matatizo, yale ni maradhi yale katika hali za namna hiyo, na ni ishara ya kuwajulisheni nyinyi ndugu zenu, ndugu zake kwamba huyu mtu ni mmoja ya matatizo yamekwisha kumkuta, na pengine hata kama anaumwa maradhi ni moja ya sababu ya kujulisheni kwamba maradhi yake huyu ni tatizo la jinnu hammam. Lakini dalili ya tano au alama ya tano ni karahiyatun shadida lisimai alqurani wal adhan. Mtu huyu atakuwa na shida ya kusikiliza Qur'ani, hapendi kusoma Qur'ani. Hata mtu akisoma Qur'ani anamuona kama anapotoka tu, hapendi kusikiliza adhana. Akisikia tu adhana anaona kwamba kwake ni shida, inamuumiza. Hii ni tatizo la jinnu hammam. Hata wale ambao waliopandwa na mashetani kama hawa, ukimshika tu sikio namna hii afu ukawa unamwadhinia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yani katika hali za namna hiyo ni kwa sababu hapendi mambo ya namna kama hiyo. Fanya haraka uweze kuipata dawa hii, inaitwa jinnu hammam. Lakini ama ya mwisho tunasema dhuhuru alqadamati fi jismi almarid zarqai au hamrai, kupatwa katika miguu ya mgonjwa mabadiliko ya rangi, mabadiliko ya muonekano wake. Kama alikuwa ni mweusi lakini anaanza kuwa kama wazambarau fulani, au kitu kingine ni kuanguka, kudondoka huko vyooni. Yote haya ni moja dalili ya kumjulisha kwamba huyu mtu amekwisha patwa na matatizo ya jini hammam. Viungo vyake vinapoteza uwezo katika hali za namna hiyo, stroke zinatokelezea katika hali za namna kama hizo. Ikhwan, ndugu zangu, nayafikisha haya kwa upendo mkubwa sana, nikijua ya kwamba edha kama sio wewe basi ndugu yako amekumbwa na matatizo kama haya, na mimi nipo tayari kukusaidia popote pale ulipo. Ukiwa hapa Tanzania, sisi tunapatikana Dar es Salaam, na kama upo mikoani, basi tunaweza kukusafirishia huko ulipo, na wale walioko nje ya nchi wala si tatizo, wewe nipe tu oda yako na ninaweza kukufikishia huko ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah, mimi niishie hapa kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.